Kuna mambo mengi sana yanajitokeza kwenye ulimwengu, mengine yanatia huruma kidogo, lakini mengine pia yanakutia hamasa kujua namna ya kukaa vizuri kwenye maisha yako, kwa sababu kwenye hii dunia kila mmoja anahitaji vile anavyohitaji. Sababu mwanamke anahitaji pesa ili afanye tendo. Ndio maana unakuta mwanamke yuko radhi kulala na mwanaume yoyote, haijalishi sura, umri. Lengo kubwa ni yeye anataka pesa. Basi anataka mahitaji yake, na anataka aweze kuyafanikisha. Unaweza kukuta mwanamke saizi umemuoa au ameolewa, lakini kile kiwango ambacho kimeletwa pale nyumbani hakijawahi kutosha na hakitoka kitoshi, kwa sababu yeye bado ana mahitaji mengi kuliko kiwango ambacho mume wa nyumbani anakileta. Na mwanaume yuko radhi kutoa pesa kwa mwanamke yoyote ili mradi apate tendo tu. Ila kinachosikitisha au kinachoumiza ni kwamba licha ya kwamba wote kila mmoja anafanya ili apate anachovitaka, lakini mwanamke mpaka anakufa, ukienda kuangalia kwenye akaunti yake benki, pengine hana hata akaunti ya benki, lakini ameshatembea na wanaume wengi na wote walikuwa wanampa pesa, wengi sana, na wote walikuwa wanampa pesa, lakini mpaka anakufa kwenye akaunti yake ya benki hiyo pesa hana. Na mbaya zaidi, ikitokea amefikia kwenye umri wa uzee, pengine mpaka anazeeka, kwenye mikono yake hana mume hata mmoja, wala hana mwanaume pia hata mmoja. Kwa hiyo wale wanaume wote walikuwa wanawatumia kwa ajili ya kupata pesa, pia na wao wameshaondoka. Wale wengine ambao pia alikuwa nao mwanzoni pia na wenyewe hawapo, na hawa sasa hivi wapya pia hawapo. Pesa walizokuwa nampa zimeisha, kwa sababu pesa alizokuwa anapewa na wale wanaume alizitumia kuendelea kuongeza muonekano ili awapate wanaume wengine zaidi. Kwa sababu mwanamke akipewa 5,000 kwa sababu leo alikuwa amevaa kimini, basi ataitumia 5,000 kwenda kununua losheni ili ajipakue, ang'ae, ili mwingine aje kumpenda kwa sababu ameng'aa. Sasa mwisho wa siku mpaka anakufa hakuna akaunti, kwenye akaunti yake hana hata shilingi 100. Ni kwa sababu wanawake wamegeuza mahusiano kama biashara. Yaani anamchukua mwanaume kwa sababu ana kipato, anamchukua mwanaume kigezo chake kwa mwanaume ana kazi gani. Anataka akipiga simu naomba hela, basi utumie hela itumwe muda huo huo. Akiwa na jambo lake basi. Kwa hiyo unakuta mwanamke ana wanaume zaidi ya 5 6, anakuta amemtenga huyu wa vocha, huyu wa mafuta, lakini angalia vitu vyote anavyohangaika navyo, hakuna hata kimoja ambacho kinadumu kwenye maisha yake. Kwa hiyo ndio maana unaona na sasa hivi tuna changamoto ya baadhi ya wazazi wetu wengi, au mama zetu wengine tunaoona mtaani huko wengi sana. Utajiuliza mbona hana tena baba yupo mikononi mwake tena? Kulikuwa na changamoto gani? Pengine baba basi alikuwa na tabia mbaya, alikuwa malaya kama anavyosema mama. Lakini pia mama naye, una wadogo zako wangapi pale nyumbani ambao hamjatoka tumbo moja na baba yenu? Labda watatu au wanne. Lakini hata baba mwingine wa kulea hiyo familia au baba mwingine wa kubaki na huyo mama hapo nyumbani yupo? Hayupo, yuko mama peke yake. Na wanaume hivyo, unakuwa na wanawake wengi sana ambao unakuwa unalipwa kwa ajili ya kukutana nao kwenye tendo. Lakini mwisho wa siku mpaka unakufa au mpaka unazeeka uko peke yako. Wale wanawake wengine wote wako wapi? Ulikutana na wanawake wengi sana, wengi mno. Wengine hata ukipewa daftari ujaze unaweza ukajaza mpaka ukapitiliza. Yaani mpaka ukaomba na kaunta lingine. Lakini mpaka unazeeka, mbona uko peke yako? Tujifunze kupitia kwa wenzetu kwamba unajua zile kauli zingine unazosikiaga mheshimu baba na mama, sio kuwa fata mkumbo alichokifanya baba au kile anachokisema ufanye. Inamaanisha jifunze kupitia kwa wenzako waliotangulia, wamekosea wapi ili na usikosee kama wao, walipatia wapi wewe upatie mara mbili zaidi yao. Na ndio siri pekee ya maisha ambayo inaweza kukufanya ukaendelea. Kwa hiyo mwanamke, punguza matamanio. Punguza matamanio ulionayo, kwa sababu matamanio ulionayo yataangamiza maisha yako. Sasa hivi umeolewa, huyo mwanaume aliyekuoa si kwa sababu kulikuwa hakuna mwanamke mwingine mzuri pale mtaani zaidi yako. Pengine si ajabu hata rafiki yako tu aliyekuwa pale alikuwa ni mzuri kuliko wewe, lakini mwanaume uliye naye aliamua kukuoa wewe na sio yeye. Si kwa sababu wewe ulikuwa mzuri sana, ni kwa sababu alichagua na kufanya maamuzi ya kuwa na wewe. Kwa hiyo jifunze kuridhika Na kutosheka na kile ambacho tayari kipo. Vinginevyo wewe ukihisi kwamba tunakufuata au wanaume wanakufuata kwa sababu wewe ni mzuri, utakuwa unajidanganya. Kwa sababu hakuna mwanamke mbaya kwetu sisi wanaume. Hayupo. Kwa hiyo mpaka unakufa uko peke yako. Ndio kama mwanaume aliyekuoa kwa sababu wewe ni mzuri kuliko wanawake wengine wote, ila alikuoa kwa sababu alichagua wewe kuwa na yeye. Kwa hiyo unapokuwa umepewa nafasi ya kuwa mke, basi itumie kwa ufasaha. Weka ukijua kwamba si kwa sababu wewe ni mzuri sana kuliko wanawake wengine. Kwa sababu kama ni kuhusu shepu, kuna wanawake wenzako wana shepu nzuri kuliko wewe hapo ulipo. Yaani kama ni kuhusu muonekano wa sura, kuna wanawake wenzako wana sura nzuri kuliko wewe. Lakini ni kipi ambacho kilimfanya mume wako akakuchukua wewe? Pengine kuna kitu cha ziada ambacho alikiona pale mwanzo mpaka akakuchukua wewe. Shida unapofika ndani huwa na tabia kudharau jitihada za mwenzako. Yaani wanawake wengi huwa na tabia sana ya kudharau jitihada za watu wengine. Na ndio changamoto ambayo mara nyingi nakutana nayo hata kwenye hizi kazi zangu za ushauri. Migogoro mingi ya ndoa inatokana na mapokeo ya mwenza ndani ya ndoa. Yaani unaassume kwamba kwa sababu umeishi naye muda mrefu mwanaume unadhani kuwa unamjua sana. Lakini utasikitika nikikwambia kwamba humjamjua mume wako vizuri. Kwa sababu kama ameenda kuwajibika, amepata kila alichokipata. Amepata pengine shilingi 2000, ni kweli ndani hamna kila kitu, kaileta alafu umeitukana. Wewe uliyeshinda nyumbani toka asubuhi umeingiza shilingi ngapi? Jibu ni hakuna. Uko naye miaka 7, miaka 3, miaka 4, ndiye mlipaji wa kodi, maji, umeme, mahitaji ya nyumbani. Wewe kitu pekee unachokijua ni wajibu wako. Wao waliokuwa wanaitwa wajibu wao walikuwa ni babu zetu, sio sisi. Kizazi cha sasa hivi wanaume tuko tofauti sana, na hata wanaume pia. Ukipata wanaume ambao wako wana sex kwenye tendo peke yake, basi ujue umekutana na mvulana, sio mwanaume. Kwa sababu mvulana ndo anaanza kubalehe, ndo anayeshughulika na tendo sana. Kwa hiyo kama usiporekebisha sasa hivi tabia zako kuanzia sasa, basi tarajia hata kama una mume au kama una mke, tarajia kwamba hivi karibuni au kama si leo kesho, basi hivi karibuni huyo mke utamkosa au huyo mume utamkosa. Na ukishamkosa huyo mke au huyo mume, kumbuka utakuwa umejiandaa kwa mambo mawili. Mwanamke ukishindwa kujitengeneza na kujiandaa kuwa mke sahihi kwa mume wako, basi wewe jua umejitengeneza na umejiandaa kuwa mchepuko wa waume za wenzako. Yaani kwa sababu umeshindwa kuwa mke ndani, basi jua umejiandaa kuwa mchepuko wa waume za watu wengine. Ukishindwa kuheshimu jitihada za mume wako, basi wewe jua utatumika kuwafurahisha waume wa wenzako, alafu wenyewe watarudi kwao. Kwa sababu mume atakuja kwako, mwanaume atakuja kwako, atakulipa, atalala na wewe, ataenda kupumzika kwa mke wake nyumbani. Kwa hiyo wewe utakuwa kama chipsi funga, kwamba atakuwa anakuja kukutafuta wakati ana stress za mahusiano ndani kwake, basi anakuja anakutafuta wewe, anakulipa, basi alala na wewe na anakuacha kule. Utakuwa kama wanavyofanya wanawake wa mabaani na magesti. Unamkuta baani, anatumia kule kule, unamwacha kule kule, na unakuja kuoa mwingine. Kwa hiyo lazima ujipe thamani. Hebu jipe thamani. Kwa sababu bila kujipa thamani utaona kama watu wanakuonea, kumbe wewe unajionea mwenyewe. Kwa sababu maisha haya hapa yanahitaji maamuzi. Wewe jua maisha yako ni wajibu wako. Hakuna anayekutetea, hakuna atakayekutetea isipokuwa unapaswa ujitetee na ujipambanie mwenyewe.